Katika Uislamu inawezekana kumuozesha mtoto mdogo. Kusema mtoto mdogo hata wa miaka 3, 4, 5, mtu anaweza kushangaa, sasa itakuwaje? Naam, inawezekana miaka 7, miaka 10. Masala ya kukabidhiwa mume ni masala mengine, kwamba sasa tutamkabidhi mumewe, haya ni masala mengine. Lakini unaweza kuona kwa maslaha, hebu tuozeshe hawa wanaosoma, waende, ache kuendelea, waendelee wasome tu, lakini ni mke na mume. Wakija wakikua, tutawakutanisha wenyewe, sawa? Au mume akawa ni mkubwa, mke akawa ni mdogo, tunaomba subiri kwanza, huyu mke wako utalelewa na wazazi wake, akishakuwa sasa utakabidhiwa. Aqdul qiran inajuzu katika sheria ya Kiislamu, na Mtume swalla sallam alimuoa Bibi Aisha hivyo. Tunaelewana? Kwa hiyo kama akiwa ni mtoto mdogo sasa, kwa sababu hana utashi yeye wa kutafakari, wazazi illa saghira, isipokuwa binti mdogo, fayujibiruha abuha, anaweza kumlazimisha baba yake. Yani baba sasa akakaa nafasi ya kumchukulia idhini na ridhaa mwanawe, kwa sababu hawezi kumdhulumu bila shaka. Bila shaka yeye ana rafa na upole kwa mtoto wake kuliko mtu mwingine yoyote, kuliko serikali, kuliko wajumbe, kuliko wazee wa mtaa, kuliko yoyote. Baba ndio anajua uchungu wa mtoto wake kuliko mtu mwingine yoyote. Lakini isiyo msukumo ni mali, kwa sababu atapata ng'ombe 50, kwa hiyo atakuozesha kinguvu nguvu kwa kuwa ya msukumo wa mali. La.